Mungu anasema nini kuhusiana na unyumba? Nikisema unyumba, kila mtu atakuwa ameelewa. Je, Mungu alibarikia? Sio kwamba kile ambacho watu wanafanya kwenye manyumba kwamba Bwana hajui. Anajua 100%. Na vile ambavyo watu wanakiuka taratibu za Bwana humo ndani, Bwana analifahamu fika. Na jinsi ambavyo dunia imegeuka na kuacha ule mpango wa Mungu na taratibu zile ambazo Bwana aliweka katika ndoa, Bwana anazifahamu. Katika Edeni Mungu alipongeza sana ndoa, na Mungu alidhihirisha na kuibariki. Ukisoma kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 9, basi si vema tena, basi si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwili mmoja unakuwaje? Hapo awali, siku ya kwanza kabisa nilizungumza kwamba hapo mbele tutakuja tuzungumze nini maana ya mwili mmoja. Ni pale ambapo mwanamume anamwingia mwanamke kimwili. Lakini jana juzi tulizungumza kwamba kimwili sio tu kuingiliana, bali kimawazo na mipango. Hapo ndani ndipo panapokamilika kwamba mwili mmoja. Na wengine swala hili wamelitafsiri vingine, wengine wakifanya tendo la ndoa kwamba ni jambo la kawaida. Sikia nikwambie, hili silo jambo la kawaida. Ingekuwa jambo la kawaida, Bwana asingelibarikia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na kulichukulia kwa umakini sana, tena kwa utakatifu. Na wengine wanasema hii sio safi, ni uchafu. Sikia kwamba hicho ambacho wewe unasema ni kichafu, lakini mbele za Bwana ni kitakatifu. Mbele za Bwana ni kisafi. Lakini katika ndoa kuna vitu ambavyo Bwana aliweka kama katazo, na jambo hili aliliweka ni miongoni mwa amri za Bwana, swala la uzinzi. Hili Bwana alishalikataza. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa 14, amezungumzia uhusiana na usizini. Hili ni katazo, yani kwenda kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa ni katazo kwa Mungu. Na jambo hili, wale wote ambao mnafanya mambo hayo, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Kwa mfano sasa, nao vijana wengi wamekuwa wakifanya tendo la ndoa kabla ya wakati, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hilo ni katazo, ni marufuku mpaka pale ambapo mtaoana. Hapo ndipo mnaruhusiwa kufanya tendo la ndoa. Na walio wengi wanapelekewa na hisia, sio upendo. Wengi wanapelekea na hisia za tendo la ndoa, badala ya kusema kwamba kwanza watangulize upendo, watangulize mahusiano mazuri, alafu baada ya hapo ndipo waingie kwenye mambo hayo. Huo unatengeneza mduara wa uasherati. Yaani unapofanya tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, unatengeneza mzunguko wa uasherati. Maana hata hivyo utakapoingia kwenye ndoa utaona huyu ambaye umemuoa hakuridhishi, Utakuta huyu ambaye umemuoa hafanyi kama vile ambavyo ulishakutana na mwingine ambavyo anafanya vizuri. Na utakapoingia pia kwenye ndoa utakutana kwamba hili mbona hili limekuwa kama bakuli. Kwa hiyo hilo ni katazo, ili kwamba uje ufaidi, unatakiwa usifanye kwanza tendo la ndoa. Fanya tendo la ndoa wakati umeingia kwenye ndoa, na hapo utafurahia ndoa yako, na hata habari ya uasherati hautakuwepo, kwa sababu utakutana na saizi ambayo ni yako. Na hata pia mabinti, nanyi pia mnatakiwa kujitunza unapoingia kwenye mahusiano na kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Hebu Mungu nisaidie tu. Natamani kusema maneno magumu, lakini kama vile wakati mwingine mchungaji alikuwa anapita hapo akasema kwamba wanafundisha mambo ya kipuzi. Lakini mambo ya kipuzi haya haya ndipo ndio unakuta watu wanajadili sana. Kila kunapokucha ni hayo hayo. Ukienda vijiweni ni hayo hayo. Wanazungumza, ehe, yule mwanamke ulikutana naye vipi? Ah, yule hafai yule. Wewe ulishapita naye yule? Ah, yule nilishapita wala hamna lolote. Halafu tukianza kufundisha wanasema kwamba ni mambo ya kipuzi. Tunafundisha ili kwamba muache, mbadilike katika jina la Yesu. Mabinti wengi wamekuwa ni malaya wa kutupwa. Kila siku wanatafuta saizi. Ni saizi ipi ambayo itanifaa? Leo atapita na saizi hii, kesho atapita na saizi hii, kesho atapita na saizi hii. Kwa hiyo utakutana grade itapita hapo, kiasi kitapita hapo, Scania itapita hapo, kilikuu itapita hapo. Kwa hiyo unakuta hata ladha imeisha. Hebu badilikeni. Na ndio maana inafika wakati unapoingia kwenye ndoa unashindwa kulizika, na mwisho wa siku hiyo ndoa inaingia kwenye migogoro, mnaachana. Na hata wanaume na ninyi pia mwache. Mnapenda kurubuni watoto watu, sio wanaume tu, hata wababa wazima wenye umvi, wenye ndevu, watu wazima wenye heshima wanapita na vitoto vidogo. Mwache, huo sio mpango wa Mungu. Sikia nikwambie, katika Biblia kuna kijana mmoja ambaye ni mwaminifu, ambaye alitaka kurubuniwa na mke wa Potifa, lakini Yusufu yeye alisimama imara kwamba nitafanyaje kosa la namna hii, nimkosee Mungu wangu wa mbinguni? Akasema sitaweza kufanya jambo hili. Na wewe simama imara, kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu, Bwana anakutengeneza kitu kingine ambacho ni kizuri katika maisha yako. Sikia, usipokuwa mwaminifu, Bwana atakupatia na wewe kitu ambacho sicho chaaminifu. Wewe kama ni mzinzi, atakupatia mwanamke ambaye ni mzinzi naye. Kama mwanamke wewe kama sio ni mzinzi, atakupatia mwanamume ambaye naye ni mzinzi. Haiwezekani eti wewe unataka upate mwanamke ambaye ni bikira wakati wewe mwenyewe sio bikira. Wapi na wapi? Bwana atawapatia sampo ya saizi moja, ndipo uone kwamba kumbe nilichokifanya kumbe sio kizuri. Kwa hiyo ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote, sio mtu mmoja, watu wote. Pia kuna wengine ambao ni mahawala. Hawa mahawala hao nao mkome kwa jina la Yesu kuchukulia waume za watu. Na wababa nao wapo mahawala, wanachukua wake za watu. Baba ameenda kazini, anabaki hapo nyumbani, anamfukuzia mama wa mtu kwamba huyu ana tako nzuri, wewe mtengeneze wakoko naye pia avutike. Umeshindwa kutoa za matumizi, unatoa za matumizi kwa mwenzio, mwenzio amemgharamia mke mwenzio, alafu unasema kwamba hapa huyu mama anapendeza, umependeza, si umpendeze tena wewe mke wako. Unakutana baba wa watu wameita za matumizi hapo, eti na mama naye kwa sababu naye hana akili, naye anabaki anampokea, anampikia na supu kabisa. Baba akija hapo ndani anakutana na maharage. Na ninyi wa mama na ninyi mbadilike. Acheni upuzi wa namna hiyo. Ndoa Iheshimiwe. Kwa hiyo wewe hawala, heshimu ndoa ya watu. We baba na wewe pia heshimu ndoa ya watu. Usivunje ndoa za watu. Fanya utaratibu wa kuimarisha ndoa yako, na wewe ndoa yako ivutike, mama naye apendeze. Sasa wewe mama atapendezaje? Unamnunulia mafuta, mafuta yenyewe ni meusi kama oili. Mama anapita hapo akinuka mpaka watu wanaangalia pembeni. Ala, acha ujinga wa namna hiyo. Badilikeni. Jambo lingine ambalo mpaka Mungu mwenyewe anakasirika ni ushoga. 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 Jambo hili Bwana aliliona wanaume, na hili linafanyika ni kwa sababu hapo awali watu waliacha kuwa waaminifu. Kwa anapoingia hapo ndani, anapoingia kwenye sehemu ambayo Bwana aliweka special kwa ajili ya hapo, anaona kwamba hapa hapana ladha, anageuza matumizi ya asili kwenda ambako sio matumizi ya asili. Ni dhambi ya kufuru kuliko dhambi nyingine. Na wamama na ninyi pia nao ambao nao hawana akili, nao wanageuza kwamba baba twende. Mjinga kabisa. Hili naweza nikaruhusu kwamba kwa wamama, ukiona mume wako anasema kwamba tugeuze kusema ambao sio matumizi ya asili, mwambie ndoa hii imevunjika. Hatafanyaje sehemu hii ambako Bwana hakuruhusu? Yaani sehemu ambako kinyesi kinapita, wewe ndio unasema kwamba huku ndio kuzuri. Pumbavu kabisa na nusu. Acheni mambo hayo. Na vijitu vizima vinatembea hata na vitoto vidogo, vinabaka watoto wadogo, watoto wadogo hawana hata hamu. Yaani unakuta kinapita hapo kitoto kidogo, lakini kinamjua baba kwamba baba huyu ana saizi hii. Kujizalilisha kabisa huko. Bwana tubariki.